Tuko kwenye hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania, bendera la pepea mabegani, tisheti ya jezi ya timu ya taifa ikiwa imevaliwa kwa uzuri kabisa. Niko na Makame hapa, tuko vizuri mzee wangu?
Yeah, mimi niko vizuri kabisa, I'm good. Yeah.
Bwana, kwa mara ya kwanza tunaizindua hamasa kuelekea michuano ya CHAN, pengine experience hii ya timu ya taifa, hamasa ya timu ya taifa na experience ya klabu yako, unaona kama kuna ulinganyo hivi ama Simba na Yanga mpo katikati hapo?
Kwanza mimi ni mshabiki mkubwa wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu huwa sichanganyi mapenzi ya klabu na timu ya taifa kwa sababu timu ya taifa ni taifa lote, ushaelewa, lakini klabu inabagua kwa sababu klabu kuna Simba, kuna Namungo, kuna Tabora, kuna Azam, lakini hawa wote niliowataja likifika jambo la timu ya taifa ni wote na kwa tunaungana kwenda kusupport timu. Mimi nafurahi kwa sababu huwa napenda sana kuangalia michuano yote ya Afrika kiwanjani, lakini huwa sipati chance hiyo. Napata chance ya kusafiri na timu ya taifa kwenye mataifa tofauti tofauti, lakini sio mechi zote. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona CHAN inakuja nyumbani, kitu ambacho kwangu imekuwa kama ni bahati, kwa sababu mimi napenda sana mpira. Kwa hiyo nina uhakika wa kuangalia mechi zote ambazo zitachezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi. Ukiacha hiyo, timu yangu ya taifa iko vizuri zaidi, Taifa Stars kwenye kipindi hichi. Ukiangalia kwanza, tunashiriki tukiwa kama jina letu liko AFCON, moja ya mataifa machache yalofuzu AFCON. Unanielewa? Kwa sisi tuna advantage, timu kubwa iliyopo AFCON tunakuja kucheza kuonyesha kwamba na ndani sisi tuko vizuri. Tusipotumia silaha zetu za kimataifa sisi tuko vizuri. Kiukweli tuwapongeze sana viongozi wa mpira nchi hii wakiongozwa na Wallace Karia kwa sababu wametengeneza system ya ligi yenye ushindani mkubwa, ligi iliyopika wachezaji wengi wazuri walioitwa timu ya taifa. Wale wachezaji walioitwa timu ya taifa unaweza ukafanya option ukaita wengine hao wasiwepo na timu ikawa nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ya ligi ni bora. Wametengeneza system hiyo ambayo leo hii inatuheshimisha kama taifa. Leo nakueleza kwamba tunakwenda kwenye CHAN, hatuna wasiwasi hata moja. Tunakwenda kucheza na Burkina Faso tarehe 2 kwa kiingilio cha shilingi 2000 tu. Kwa namna ninavyojua Tanzania watajaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Burkina Faso wakipungua sana na kula goli 4. Sio kwa maneno, naongea kwa vitendo. Timu ya kuifunga Burkina Faso sisi tunayo. Ukiangalia pale mbele kuna Clement Mzize. Ukishuka chini kuna Mohamed Hussein Zimbwe.
Kwenye Mohamed Hussein hapo cheko limetoka bwana. Bwana, ni kama furaha iliyoje hivi kwa wananchi sasa hivi.
Hapana, hapa nazungumzia timu ya taifa. Ukishuka kwa chini unamkuta Baka Jobu. Shomari Kapombe tunamwombea ale mbavu. Hivi hapo nadhani hiyo ni timu ya namna gani? Ni timu tishio. Hii ndio timu ambayo inasumbua Afrika. Hawa ndo wachezaji wanaofika robo finali mara nyingi mpaka finali Afrika. Sasa hivi wameungana, tunategemea kuona power nzito. Wapinzani wataishiwa power kwa hii timu ya taifa ya Tanzania. Timu ina power. Wachezaji wapinzani na Tanzania wataishiwa power. Kwa dakika 20 tutakuwa tunapachika magoli. Kwa mimi nasema nawaita na wasisitiza wa Tanzania kwamba michuano hii iko nyumbani. Tuonyeshe ukubwa wetu. Tuisapoti timu. Timu ya kushindana sisi tunayo. Timu ya kufika fainali CHAN sisi tunayo. Timu ya kuchukua ubingwa wa CHAN sisi tunayo. Nikifumba macho nikiangalia, sioni taifa la kutusumbua CHAN. Tunaanza na Burkina Faso, 4 zipo. Hamna sana, mpira umedunda goli 3. Kwa Watanzania, huu ni muda wetu kuisupport timu ya taifa. Huu ni muda wetu wa kuipokea CHAN. Ufunguzi ni tarehe 2 dhidi ya Burkina Faso. Kiingilio ni shingapi? Sisi sio kushindwa kwenda kuisupport timu. Mimi naamini uwanja utajaa. Kwa Watanzania kwenda uwanjani, hili swala halina mjadala. Kama kuna mtu anachuki na timu ya taifa atachukia sana, kwa sababu walituombea mabaya tusiende AFCON. Kuna watu walikuwa wanajua Stars haitakwenda AFCON, lakini wameishiwa power. Na kama kuna Mtanzania anafikiri Maombi yake labda mabaya na timu ya taifa, akazani anaweza kafaulu, tunakwenda fainali na tutakwenda fainali na yeye atakuja fainali, tutawashangaza. Hii ndio timu ya taifa ya Tanzania, na kwa namna ilivyo ubingwa lazima. Leo hii mimi kama Taifa Stars ingekuwa haiwezi kuchukua ubingwa, labda nisingekuwa hapa. Naamini lazima tutachukua ubingwa tu wa CHAN. Ndio maana tunazunguka kila sehemu kuhamasisha, jezi tunagawa bure kwenye hamasa zetu,
Na kutakuwa na peni na karatasi ya kuandika wote ambao hawajahudhuria siku ya tarehe 2. Uongo bwana?
na fainali wasihudhurie hivyo hivyo.
Mimi najua huyu jamaa ni Yanga. Mimi ni Simba. Kileo tupo kitu kimoja ndugu yangu.
Kitu kimoja kabisa. Ya.
Kabisa.
Kaka amekuona Ahmed Ally wa mchongo hapo, ni kama amefurahi hivi.
Ya, amefurahi kwa sababu anaamini kabisa kwamba mimi ni shabiki ambaye nacheza kote kote. Yaani kwenye klabu yangu nacheza vizuri, lakini pia kwenye ikifika jambo la timu ya taifa huwa nashiriki vizuri vile vile, kwa sababu mapenzi ya Simba na labda ya Taifa Stars na timu yangu ya Yanga hayaendi sawa. Kila timu ina upendo wake. Yanga ina upendo wake na mipaka yake, lakini pia Taifa Stars ina upendo wake na mipaka yake. Kwa hiyo unapofika swala la timu ya taifa, mimi hauwezi kuniambia tena jambo lingine zaidi ya timu ya taifa. Ndio maana watu wengi wananikubali. Nazidi kuishi kwenye mioyo ya watu, sio kama mimi naimba, sio kama mimi ni msanii, mimi ni shabiki tu, lakini nafanya vizuri kwenye ushabiki wangu. Ushabiki, kuwa shabiki mkubwa sio lazima umtukane mtu, sio lazima utukane taasisi, sio lazima uponde taasisi. Hapana. Ushabiki mkubwa ni kucheza na nyakati, kwamba muda wa timu ya taifa ni timu ya taifa, muda wa klabu ni klabu. Kwa hiyo mimi natenga muda wangu vizuri, kwa hiyo najikuta naishi kwenye soka kwa muda mrefu ndani ya mpira, huku Yanga huku Taifa Stars.
Sawa bwana, tuongee sasa na Watanzania. Tumeona juhudi hapa za Rais Samia kuweza kulitetea soka la Tanzania, michezo kwa ujumla. Bwana, tunaenda kushuhudia mtanange wa ufunguzi kwenye uwanja ambao umefanyiwa marekebisho, na aliyefanya marekebisho makubwa hayo ni Rais Samia, ambaye kwa namna moja ama nyingine mashabiki wa timu ya Simba, Yanga na timu zote Tanzania kwa namna moja ama nyingine amewagusa kupitia goli la mama. Tunaenda kumwambia neno gani Rais Samia? Tunamthibitishia vipi kama Watanzania kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba Rais Samia ameweza kwenye swala zima la michezo, kwa sababu ametuchagulia viongozi wazuri watakaosimamia sekta ya michezo. Hapa nazungumzia waziri wa michezo, lakini pia namzungumzia naibu waziri wa michezo. Wanacheza vizuri kwenye sekta yao, kwa sababu ukiangalia wanavyosimamia soka, soka linakuwa. Rais Samia kwa kushirikiana na idara za michezo, rais wa TFF Wallace Karia na viongozi wake wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo rais ameweza kwenye hili. Kwangu mimi kwenye sekta ya michezo nasema kabisa rais ameweza, kwa sababu vitu vinavyofanyika vinaonekana, lakini pia na hatua tunazopiga zinawezekana.
Ngoma nyingine zinawezekana. Pamoja na huyu wamechukua mchezaji wetu, lakini hii sisi hatujaumia sana.
Chukua nani?
Sema wachezaji wetu.
Yule si mlimchukua?
Sema wachezaji wetu.
Yule mlimchukua yule.
Kwani ni mmoja?
Ndio kawaida yao, umeamini? Yaani hawa hawana uwezo. Sema leo tunazungumza Taifa Stars.
Leo Taifa Stars.
Lakini acha tuniseme tu kweli. Hawa hawezi kuumiza kichwa kutafuta wachezaji wa kwao, hawawezi.
Inaonekana imekuuma.
Vibaya mno huyu yani huyu mchezaji huyu Kante. Bwana nimekaa nishika simu natetemeka mkono hivi.
Bwana, mimi nikajua unazungumzia kapteni.
Huyu nani Mohamed? Mohamed bwana amekaa muda mrefu. Alafu hawa wanapokea makaa.
Ngoja ngoja.
Wanapokea makaa, wanapokea makapi. Yes.
Ngoja nimwibie siri moja. Kama ulikuwa unadhani ni mchezaji mmoja, basi nikwambie ni zaidi ya wachezaji wawili. Ni watatu, kwa sababu
Sasa wanashindwa kuumiza vichwa. Nini tafuteni huko? Sasa hivi wanataka MPANZU, nasema hivi yule MPANZU. MPANZU ashawaambia. Yaani yule MPANZU kama mnamtaka MPANZU.
sasa katika wachezaji waliopo
Kama mnataka MPANZU, yani labda hiyo timu ijiuze. Yaani hiyo timu ijiuze, ichukue ile hela wampe MPANZU.
Okay. Milioni ya pesa.
Watafilisika, hawawezi.
I say
Wamejaribu kila aina njia kumtaka MPANZU, wameshindwa. Hawa.
Morris, nikwambie tu labda nimwibie siri semaji la mchongo kwamba amejaliwa mchongo kwamba
Kwanza unakubali kwamba Simba ni machifu scout wa Yanga?
ngoja kwanza. Unajua siku zote kama huna hela watu watakuchezea sana, kwa sababu wewe huwezi kukaa na mchezaji mzuri hela huna.
Unakubali hiyo swali?
Kwa hiyo sasa hivi nakwambiaje?
Ukiagiza gari, gari.
Mimi nataka gari mpya.
Ilikuwa saa 7, ilikuwa saa 8 hivi, saa 8 usiku. Usiku wa kuamkia leo.
Baba, kishamba. Kishamba, kishamba.
Nimemuona, ngoja nikwambie kuna mchezaji nimemuona kabisa.
Unataka gari mpya, agiza.
Anapiga picha, amesha sign.
Unasubiri mpaka itumike we, unachukua. Magi ya box imekufa.
Kaka wewe unakula.
Chama sio mpange.
Kaka unakula vitu used kaka.
Kuna yuzi.
Yuzi.
Wanafanya vitu yuzi.
Ngoja, yuzi ni nini?
Yuzi kitu ambacho tumika.
Kilichotumika? Kwa sababu hata msimu uliopita tulivyokuwa tunafanya usajili, wewe shahidi.
Used.
Wewe shahidi.
Waulize vizuri.
Walikuwa wanasema nyinyi mmechukua wachezaji wazee, wazee, wazee. Wamechukua makombe mangapi Morris?
Waliwanyang'anya ngao.
Mwaka huu tulichukua sisi bwana. Msimu huu ndo tuliambia tumesajili makapi wachezaji walio wa umri umeenda.
Ndugu yangu, tusiongee mambo ya hayo. Leo tuache.
Leo ni timu ya taifa.
Leo timu taifa.
Lakini ngoja kwanza.
Leo timu taifa.
Ngoja kwanza semaji la mchongo.
Bwana ngoja kwanza, ngoja kwanza majira mchongo huu muunganiko unauonaje bwana?
Muunganiko nini?
Huu hapo mliofanya nyinyi.
Huu mwanga uko safi kabisa.
Kupitia hizo t-shirt mlizovaa juu.
Watu sasa hii ndo Tanzania sasa. Huu ndo Tanzania, yaani huu ndo Tanzania.
Okay.
Shirt. Ulima t-shirt, chukua t-shirt, nikavaa t-shirt safi kabisa, nikapewa t-shirt na uongozi.
Okay.
Nijisikie ndo Tanzania. Kwa sasa mimi na ujumbe wangu kwa wasanii.
Tumeungana.
Wasanii wana shida moja hivi ya kuwa kutokuwa wazalendo kwenye timu yao ya taifa. Hapa msanii yuko fupi peke yake. Kweli? Mwana masa wengine, hata yani ndio mapenzi yao, ni mapenzi yao. Yani alipo na mtu yeyote. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa watokee kutia hamasa tukiwa hapa wepo. Leo ni siku ya kwanza tukiwa nani wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie tuko wengi wa hapo. Sasa asibaki ndugu yangu hapa nyuma mwiko. Wanataka tuwe wengi.
Lakini Morris, huu umemwokoa kuna kitu kimoja. Kwanza mimi nafurahi na tumeungana kwa pamoja, tupo kwenye hamasa.
Yeah.
Na nawaambia wale watu ambao wanahisi labda hawatoshiriki kwenye hamasa za timu ya taifa, wasidhani kama wanaweza kafilisha, kwa sababu hata tuliona hata AFCON, kufuzu AFCON, timu ya taifa ya Tanzania ilipewa nafasi ndogo sana. Kwa sababu lakini timu ilitoboa ikutoboa. Kwa hata sisi tunakuja kuhamasisha watu wanatuelewa na tunaamini tutafanikiwa kwenye hili.
Itoboa. Ndio.
Ila la mwisho, semaji la mchongo anatakiwa ajibu na yeye kwamba je, wale wachezaji wazee wa msimu uliopita wa Yanga Afrika wamechukua makombe mangapi?
Na yeye muulize hivi, yule Chama ulimpeleka wapi? Mbona anamfukuza kila siku?